Lazima upewe misingi yanayotoka kwenye Biblia Takatifu. Maana yake maandiko ya msingi. Maandiko ya msingi kwenye Biblia ndiyo yanayoleta badiliko la ndani. Kwa nini unatakiwa kula? Kwa nini unatakiwa kunywa maji? Kwa nini unatakiwa kufanya kazi? Neno linasema asiyetaka kufanya kazi na asile. Kwa nini kuvaa nguo? Kwa nini kuoga? Kwa nini kulala? Hatua za kupata badiliko la ndani. Hatua za kupata badiliko la ndani ili ahadi za Mungu zitimizwe. Usikubali kutolewa kwenye ahadi za Mungu. Watu wanapokea vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu, wanapewa. Sasa angalia, mtu anatoka anaenda kupewa keki ambaye hajui, ambaye si mapenzi ya Mungu. Unapewa maji, unapewa chumvi, unapewa bangili, mwingine anapelekwa akale nyasi. Umekuwa kondoo, mbuzi, na unashindwa kusema hapana. Unapelekwa mtu hapo kwenye pipa, alafu anachota maji kule kule, alafu anakupa ukunywe. Unakunywa maagano, umepofushwa, unashindwa kuona. Wale watu wanaotumia vifaa na vitu wanatembelea nafsi zenu na nyota zenu. Kataa, mnazidi kuwa watumwa. Wewe unahitaji kupewa neno, sio vifaa, sio vitu. Unafurahia tu, unakunywa, unakula, alafu nafsi yako inaondoka na nyota na kibali. Wewe unakuwa mwa mikosi na laana, unaombewa ufunguliwe. Ni geresha tu kwamba unafunguliwa. Wengi wanaotumia hizi vitu hawawezi kupata badiliko la ndani, kwa sababu akili zao zinakuwa ngumu kuandaa, hata kuomba hawawezi. Nchi ya Israeli ni vita kila itwaliwapo leo, kweli si kweli? Wanahitaji maombi yetu ya watakatifu, kweli si kweli? Alafu mtu anakuambia amesafiri ameenda Israeli, alafu akachukua udongo wa Israeli, alafu akaileta ili akugaie upeleke. Unataka familia yako iwe na vita kama Israeli? Sasa unaenda kununua udongo wa nini? Unaenda kupeleka udongo wa nini ambayo imeshanenewa ina vita, inahitaji maombi yetu tuombe. Haujasikia maneno yanasema tuiombee Yerusalemu kila itwaliwapo leo, alafu unaitwa unaambiwa umeletwa udongo, alafu unaenda kununua. Kwa nini unaibiwa ufahamu na akili hivyo namna hii? Alafu mtu anashuka anaenda kuchukua mawe yamesagasaga yamekondakonda hapa yale mwenyewe meupe, alafu naambiwa yametoka kule, uende ukanunue mawe ya upako. Ukaa sawa sawa, tafuta neno. Mimi nataka kuuliza wewe unabaki agano la kale badala ya kwenda na neema. Sheria zitakufunga, utaweza? Sasa unaweza ukaniuliza ninasema nini? Nikupe picha nzuri ya kuelewa. Musa alienda kukutana na Mungu, si ndio? Aliporudi aliwaacha watu na viongozi wakina Haruni, si ndio? Sio huyu lakini. Hello? Lakini lazima muombee kwa sababu jina sio kama tunapanga hivi alafu unageuka. Tunakurudia tukakukuta umekuwa mwingine. Angalia ni majina mnayo hapa watoto. Kuna nguvu nyuma ya jina. Anza kushughulikia hiyo. Kuna vitu vinakukataa vya kimungu, vya kifamilia. Kwa nini? Jina. Musa akaenda akakutana na Bwana. Aliporudi akarudi na vibao viwili vimeandikwa nini? Amri ngapi? Amri 10. Sasa amri 10 zilikuwa 10. Sasa kwa nini zile 10? Kwa sababu amri zenyewe zilikuwa 613. Sasa zimeandikwa zile. Sasa zile zingine amri ziko 613. Wewe unajua 10. Sasa zile amri ziliandikwa kwenye vibao na kwenye mawe, si ndio? Leo hii haitakiwi iandikwe kwenye mawe, tunatakiwa iandikwe kwenye vibao vya mioyo yetu. Sasa tunataka kuona imeandikwa nini kwenye kibao cha moyo wako. Sasa kuna vitu babu amenena, bibi amenena, ndio vinaishi. Kuna ahadi hazitimiliki mpaka badiliko la ndani.
Amen.